My name is Caroline Mogure, assisted by my camera person Faith Celine Ekuto. Welcome to the broadcast. President William Ruto hosted Muslim leaders for the Iftar dinner at State House in Nairobi. Iftar is the fast-breaking evening meal of Muslims in Ramadan. During the Iftar, the president said the Nubian community will be formally be recognized as Kenyans. Deputy President Rigathi Gachagua said the government is committed in ensuring that the economy is stabilized.
Kwa maneno ya ndugu zetu wa Nubi, ni kweli they have not been gazetted as a community in Kenya, lakini at the moment hata wakienda kuchukua ID, they are already identified as a community with the national IDs. But I think it is good to complete that process and gazette it formally in accordance with the law as a tribe in the Republic of Kenya. So nafikiri hiyo ndio itakuwa kazi yangu Disemba mwaka huu. Tuanze process kwa sababu lazima tupeleke mpaka tupate idhini ya bunge. So tutashughulika na hiyo kazi ili baadaye mwaka huu ndugu zetu wa Nubi waungane na Wakenya wengine as a recognized community in the Republic.
Huyu rais wetu aliingia serikali kukiwa na matatizo mengi, lakini baada ya mwaka moja unusu, kwa bidii, hard work, commitment, focus, uchumi wa Kenya umeanza kuonesha dalili nzuri ya kuelekea mbele. As we speak, mnajua pale miezi 2 iliyopita dola ilikuwa 166, sasa imeteremka, ndio hiyo inaelekea huko chini na itaendelea kuteremka. Kwa hivyo muendelee na biashara. Ya pili ni kwamba rais wetu katika mikakati ya serikali amepanga mambo ya usalama. Nyinyi hamwezi fanya biashara kama hakuna usalama katika Kenya. For the first time in the last 1.5 years, ndio usalama wa Kenya umedumishwa na njia sawasawa. Hakuna robbery with violence, hakuna burglary, hakuna terrorism. Sasa kila mtu afanye biashara na biashara ziendelee kupanuka kwa sababu ya hali nzuri ya
The President of Kenya is at the center of it in terms of trying to broker peace in a lot of these regions. You can imagine the focus that would have been there on other matters, but the focus now comes to resolving conflict. So prayers are so important. And whatever you can do also as diplomats from the Muslim faith, please put your best foot forward so that we can have peace in all these regions and conflict can come to an end and we can live and get our children to school.
Away from that,